Za muda huu, wadau wa michezo, nimefuatilia mjadala wa makocha hapa kutokana na ile clip ambayo imerushwa. Naomba niweke vitu sawa kidogo. Kwanza, huwezi kwenda kusomea ukocha ukiwa huna ABC za mpira. Mimi naunga mkono hawa makocha ambao hawajapata elimu, wanajitahidi na wanafanya vizuri, isipokuwa tofauti ipo kama ifuatavyo. Kwanza, hawa makocha wetu ambao hawajapitia darasani, ukiambiwa wataje sheria 17 hawazifahamu. Kwa hiyo kule unaenda kufundishwa moja, sheria za mpira wa miguu zile 17. Lakini la pili, unaenda kufundishwa namna ya kutengeneza ratiba ya mazoezi, kwa sababu mpira una vipindi vitatu katika mwaka mmoja. Yaani wewe ukiwa kama mwalimu, kuna kipindi kinaitwa off season, kipindi ambacho hakina ligi. Hapo kuna aina ya mazoezi utaelekezwa unatakiwa wafanyishe wachezaji wako. Lakini kipindi cha pili kinaitwa kile kipindi cha maandalizi, ile preparation ya kukaribia kwenye tournament. Ni kipindi cha maandalizi karibu na mashindano. Kuna aina ya mazoezi ambayo wewe mwalimu utaelekezwa ukiwa unasomea ukocha uwape wachezaji wako. Lakini kingine kinaitwa kile kipindi cha tatu, iko kinaitwa kipindi cha mashindano. Wakati timu yako iko kwenye mashindano, kuna aina mazoezi utaelekezwa uwafanyishe wachezaji wako ili wayakabili mashindano vizuri. Sasa kuna utaalamu utaenda kupewa, ila kuna baadhi ya mazoezi ambayo sisi tunafanyisha vipindi yani tofauti tofauti, kwamba hujui zoezi hili linahitaji kupewa mchezaji kwenye kipindi kipi. Kwa hiyo utakuta tunaharibu. Kwa hiyo kuna ile mpangilio wa aina ya mazoezi unayopewa, lakini pia mpira wa sasa unahitaji mifumo ya uchezaji, na ndio maana mpaka kufikia leo Mafia hatuna wachezaji ambao wanaenda ligi kuu. Sababu kubwa, hatuna wataalamu wa kutengeneza watoto kuanzia chini mpaka juu, kwa sababu hawajui namna gani ya kuwapa chakula cha mazoezi wakajengeka vizuri. Kwa hiyo na tuna group, lakini kimsingi utakoende ukapewe utaratibu wa mpira utakuwa gani kwenda hatua gani. Na kuanzia mwanzo ni tunali unachukua kwanza kwenda unachukua ya pili, hivyo unaendelea mpaka baadaye unakuwa na nani cheti kikubwa mpaka cha kufundisha ligi kuu.